Mwenyekiti, hii kata italeta siasa mbaya sana, kwa sababu kata hii haina kituo cha afya muda mrefu sana, na unaona umeme ndio unakuja hapa. Kwa hiyo watu walipoona kituo cha afya kimekuja hapa, milioni 500 Mama Samia ameleta, wakapata matumaini. Lazima kamati ya sasa ya wilaya itoe maelekezo na tupate taarifa. Kwa mfano, jengo moja moja pale kuna madeni. Je, jengo linakamilika kwa kiasi gani? Haya majengo, kila jengo limeainishwa kwamba jengo hili litumia gharama kiasi fulani. Sasa kusema kwa ujumla zimeisha, lazima ujue kwamba hiyo inayokuja hapa tunafanyaje? Maana ni kwamba aliyefanya kazi hapa kama kuna mapungufu, nimeambia hata mwenyekiti wa kamati ya ujenzi hapa hakuchaguliwa na wenzake, aliwekwa. Yaani alipachikwa hapa. Kwa hata huyu anayekuambia kwamba ile kitabu na anazunguka angekuwa anafahamu haya mabaki, amesema DC amekuja hapa. Kama alikuja hapa wiki 2 mwezi wa pili. Huu ni mwezi wa kwanza. Na ukiweka hapa ni kweli kitaalamu, ukiweka hapa mvua inanyesha, jua linapiga, hizi mbao zitapinda. Ni hoja ya kawaida tu kabisa. Sasa kwa sababu umekuja hapa na hao wana mambo yao, ili kuwasaidia kwanza wasigombane. Kwa sababu kila mtu ana fikra zake hapa. Na eneo hili mwenyekiti imeshafanywa uchunguzi wa mkaguzi wa ndani, jana kulikuwa na ripoti. Kwa hiyo ni vizuri tukaambiwa kwenye ile ripoti, maana kuna mtu huyu ni mwizi, huyu ameiba, huyu kafanya hiki. Lakini mtaalamu amekuja hapa, kafanya uchunguzi, katoa ripoti. Ni vizuri kamati kaambiwa katika ule uchunguzi, hivi kweli fulani ameiba? Au ni gharama zimepanda? So inawezekana kuna variation ya bei kwa sababu ya nini? Ya gharama. Sasa ukiondoa hiyo kupata ripoti itasaidia pia, kwa sababu inabidi hawa wajenzi mafundi wapate ushirikiano kwa wananchi na viongozi wa chama. Hapa pamepanganyika, wamegawanyika, kila mtu hapa na mtazamo wake. Yaani tulipo hapa kuna watu huyu ni mwizi sana, huyu ni mwizi kidogo, hawaelewani. Sasa kamati yako mwenyekiti ipate ripoti, bali mkurugenzi yupo, mwenyekiti halmashauri yupo na mimi mbunge, tupate clear hiyo. Lakini pia muhimu ni kwamba ukitoka hapa, hivi majengo haya yanaisha lini na fedha inapatikanaje ili huduma ya afya ipatikane katika eneo.